Tukienda moja kwa moja kwenye uchambuzi wa gemu ya leo Simba dhidi ya Geita Gold. Nikianza kwanza kuchambua magoli ambayo ameweza kuyafunga siku ya leo. Ukianza kuangalia kwanza goli la kwanza ambalo ameweza kulifunga, ni goli ambalo lilitengenezwa kuanzia katikati. Lakini pia unaweza kuwapongeza pia viungo vya Simba Sports Club, lakini pia unaweza kupongeza mahesabu ya kocha ambayo ameweza kuwatumia siku ya leo, ingawa hesabu ambayo amefanya imekwenda kumlipa kwa asilimia chache sana, na hii ni kutokana na nini ambacho naweza nikisema, kwa sababu katikati alikuwa ameanzisha viungo wakabaji wawili Kanuti pamoja na Mkude, lakini kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanyika pale ni kwa kukaba, lakini viungo washambuliaji ambao walikuwepo walikuwa ni Peter Banda pamoja na Sako, wakati Chama alikuwa akicheza nyuma ya Moses Phiri, kitu ambacho tunaweza tukapongeza kwa sababu hata aina ya goli ambalo limeweza kufungwa limeanzia moja kwa moja kwenye engine ambayo ni Clatous Chota Chama ambaye ameweza kusababisha faul ile na Okra akaenda kufunga mpira moja kwa moja. So far tumeona ni mchezo mzuri. Lakini pia ukizungumzia goli la pili ambalo limeweza kufungwa, ni goli ambalo lilitengenezwa na kwa kutumia viungo wa pembeni wale washambuliaji, kwa maana kwamba Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Simba pia waliweza kukwama, kwa maana kwamba katikati waliweza kutumia viungo washambuliaji wote, lakini pia waliweza kuchezea mpira badala ya kukaba.